It is a war crime to use starvation as a method of warfare, and the resulting deaths may also amount to the war crime of lawful killing.
Ripoti ya IPC imeainisha njaa kuendelea kuenea katika maeneo ya karibu hadi Deir al-Balah na Khan Yunis kufika mwishoni mwa Septemba. Ripoti ya kamati ya mapitio ya njaa ya IPC katika vipimo vyake imeweka njaa hiyo katika hali ya juu sana.
The Israeli authorities must
Utafiti huo umeainisha asilimia 15 zaidi ya watu walisema kwamba walitoroka kwenda kwenye majalala kuokota takataka kujaribu kutafuta chakula, wakati karibu asilimia 40 walikuwa wamekusanya takataka kwa ajili ya kuuza ili kupata pesa ya kula. Hata hivyo, mshukiwa mkubwa hapa ni Israel ambaye anakosoa vikali ripoti hii ikidai hakuna njaa Gaza na kwamba matokeo ya ripoti yanatokana na uongo wa Hamas.
It is a famine. The Gaza famine.
Katika mkutano wa pamoja na wanahabari, idara mbalimbali za Umoja wa Mataifa zimekemea vikali hatua hiyo, ikishutumu Israel kwamba njaa hiyo imechochewa na kuzuiwa kwa uratibu wa Israel kutolewa kwa msaada wa chakula.
It is a famine that in the human language. Food stacks up at ports because of systematic obstruction by Israel. It is
Kundi la Wapalestina linasema uthibitisho wa njaa inayotokea Gaza na ripoti hiyo ya IPC ni muhimu licha ya kuja kwa kuchelewa sana. Na nukuu maneno yao ikisema kwamba tumeonya mara kwa mara kwamba sera ya kuzuia njaa ya kimfumo na kunyimwa chakula, dawa na maji kwa watu wetu ni mauaji kamili ya kimbari. Leo ripoti ya Umoja wa Mataifa zinathibitisha kwa ulimwengu mzima kiwango cha maafa ya kibinadamu ambayo watu wengi wanapitia, ilisema taarifa ya kwenye Telegram ya Hamas. Kundi hilo linasema jumuiya ya kimataifa inabeba jukumu la dharura la kisheria na kimaadili kukomesha uhalifu dhidi ya ubinadamu na kuokoa zaidi ya watu milioni 2 wanaokabiliwa na mauaji ya kimbari, njaa na uharibifu wa uratibu wa mahitaji yote ya maisha. Msisitizo mkubwa wa Hamas ni kuchukuliwa kwa hatua za mara moja za Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama kusimamisha vita na kuondoa vikwazo, ufunguzi usio wa kikomo wa vivuko kwa ajili ya kuingia kwa haraka na endelevu kwa chakula, dawa, maji na hata mafuta, kushikilia uvamizi huu kuwajibika kisheria kwa matumizi yake na njaa kama silaha ya vita, kwani ni uhalifu wa kivita na mauaji ya kimbari chini ya sheria za kimataifa. Ivona Kamuntu, Azam News.